Bodi ya tajiri Mohamed Dewji ambayo ipo Simba kupitia mwenyekiti wao Clatous Magori. Sasa hizi tunafahamu kwamba timu wanayo wao, umenielewa? Hawataki kutoa ushirikiano kwa wanachama na mashabiki. Tunapiga simu hazipokelewi kuelekea kwenye hii dabi. Sasa tunachowaambia, tukifungwa tena Zanzibar wasirudi.
MZEE wa masaa 72 tajiri wameachia ngazi. Hilo limekwisha pita na tuko hapa kuyachakata mengi ya kimichezo hususa yanayoendelea, na kubwa zaidi ni mechi ya dabi ya Kariakoo pale visiwani Zanzibar, mwekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mfalme mwituni dhidi ya wananchi Young Africans. Bana, hapatoshi siku ya Machi 1 pale Guantanamo Bay. Shabiki wa CAF, kwema kwanza kaka.
Umesema uwanja unaitwaje kabla sija?
Guantanamo Bay.
Gereza, yani gerezani.
Gereza la moto.
Alafu wanaishi akina nani? Wanaishi akina nani?
Wananchi wenye hasira kali.
Ah, wafungwa. Mbona hutaki unajificha? Yaani Simba anaenda kucheza dhidi ya wafungwa.
Simba ni mfungwa sugu kwa wanavyosema wao.
Ah, sio mfungwa sugu, yani mfungwa tunaenda kucheza Simba dhidi ya magereza, sio dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunatakiwa tofautishe kati ya Simba dhidi ya magereza. Lakini pia mnashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama na kuendelea kutuweka salama. Isipokuwa tunaomba tuwekwe hadi Jumapili ili tushuhudie mechi hii, na baada ya hapo atajua Mwenyezi Mungu kama kutuondoa au kutuendelea kutubakisha milele. Mimi naamini nitakuwa bora zaidi.
Yanga wamebeba mpaka wagonjwa, wako sawa sawa kweli kweli, wamebeba mpaka wagonjwa.
Sio wagonjwa tu, tunaamini Yanga wanamiliki mpaka wachezaji wagonjwa wa akili wa Mirembe wapo. Baka anatakiwa apelekwe Mirembe. Ibrahim Bacca anatakiwa apelekwe Mirembe kwa sababu ameonekana amekuwa na changamoto ya afya ya akili kwa matukio yake ya kiwanjani, kwa sababu tunaamini mchezaji wa mpira wote wanatafuta ugali, lakini amekuwa na matukio ya kusababisha wenzio wasitafute ugali kwenye maisha yao. Tumeona KMC, japokuwa watu wanapigia kelele Selemani Mwalimu, kama itatokea adhabu ya masaa 72 basi Baka na Selemani Mwalimu lungu linawahusu, kwa sababu mimi huaga siteteagi ujinga. Wote wanahitajika kupewa adhabu ili kwenda kuipata kile ambacho tunaamini ni bora.
Shabiki la Kafu ametangazwa coach refa ambaye atakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo huu, Nasoro Mwinchui. Mtueleze kabla ya mchezo, bado naye hamna imani naye?
Nani? Hebu maliza kwanza wote.
Nasoro Mwinchui.
Maliza kwanza wote wako wangapi hao? Waamuzi wote wako wangapi?
Mwamuzi. Kuna Nasoro Mwinchui, lakini vile vile kuna
Msaidizi wake Kayoko.
Kayoko. Kayoko.
Ah, binafsi hapo Simba tushafunga hata goli la mkono nje ya uwanja. Na ndio maana wana Simba wengi tunasema kwamba mechi hii tunakwenda kucheza mechi yani Simba dhidi ya bodi ya waamuzi au bodi ya ligi, na wala sio mechi dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga tayari wameshaonekana amepata bao la mkono. Huwezi kwenda kumweka Ramadhani Kayoko kwenye mechi yetu wakati sisi Ramadhani Kayoko tulishamkataa tangia muda mrefu, na kama inawezekana tunachowataka wabadilishe waamuzi.
Lakini ni Mwinchui ndio anayekuwa anasimama katikati.
Atakwenda kujivunja ili Kayoko aingie. Yaani mtu ataenda kujivunja ili Kayoko aingie. Sasa tunawaagiza, tunataka leo wametangaza majira saa 3 asubuhi waamuzi. Ikifika kesho saa 3 asubuhi waamuzi hao wabadilishwe.
Nianza kutafuta vipengele.
Wabadilishwe, wasipobadilishwa hiyo dabi hatuchezi. Mimi sinakwambia ukweli. Kuna haja gani ya kwenda kucheza na watu wanakuja na matokeo yao mfukoni?
Hamjiamini.
Sio tujiamini, hatujiamini. Ramadhani Kayoko katuua. Umenisikia kwenye dabi, baada ya dabi ya kuchezesha wa Misri, dabi iliyofuata cheza na Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko alituua, alipopewa adhabu, hatukujua alipewa adhabu gani mpaka leo hii. Baadaye tunamwanzisha dabi, hatuelewi. Kwa tuwezi kuwa na mwamuzi ambaye tunajua na matokeo yake mfukoni. Lakini pia bodi ya waamuzi wanaangalia ni muda huu wa kupaua paua nyumba zao na kuangalia pesa ya sikukuu ya Ramadhani. Ndio maana wameenda kuchagua waamuzi wa kupokea pokea mirungula.
Lakini walikuja hata Waarabu mlifungwa, shida haiko kwa waamuzi sasa.
Kama Waarabu walikuja tulifungwa, kuna mwana Simba aliyolalamika, tumefungwa mbele ya waamuzi.
Lakini mlifungwa.
Tumecheza ngoja basi, tumecheza na Yanga mechi 6 mfululizo tumefungwa. Mechi moja tu ambayo wana Simba hawakuwahi kulalamika ni mechi dhidi ya Waarabu. Unanielewa? Mechi ambayo sio dhidi ya Waarabu, mechi ambayo walichezesha waamuzi nini? Waarabu, maana wachezaji wa waamuzi walichezesha nini? Kwenye usahihi. Maana waamuzi hao hawatoshelezi. Unanielewa? Kuchezesha ligi yetu, lakini pia hawatoshelezi kuchezesha dabi kwa sababu tunawajua hali yao ni duni. Unanielewa?
Kwa nini ninyi linapokuja swala la dabi kelele ni kwa marefali, hamuamini, na hata baada ya mchezo kutamatika lawama ni kwa marefali? Kwa nini upande wa pili lawama hizi hatuzisikii? Wao wanaamini zaidi kwenye kucheza katika dakika 90.
Lawama hizo zisikii, kwani wao waliolalamikia bodi ivunjwe hapa nani? Bodi ya ligi imevunjwa kwa sababu ya Yanga ili Yanga wakaweka watu wao. Bodi ya waamuzi imevunjwa si kwa ajili ya Yanga, wao walikuwa hawajalalamika. Hawa mkuwahi kuona Yanga walalamika waamuzi? Hivi timu ya kwanza kuwapiga waamuzi akina nani? Si Yanga? Yanga mmepiga waamuzi mechi na Azam. Au mmesahau akina Haruna Niyonzima? Au tuliwapiga sisi wale? Sisi hatuna rekodi ya kumpiga mtu, tuna rekodi ya kumwambia mtu ukweli kwamba hiki sicho. Unanielewa? Simba hana rekodi ya kumpiga mwamuzi. Simba ana rekodi ya kusema hawa waamuzi sio sahihi. Unanielewa? Kwa hiyo hawa waamuzi waje kuchezesha dabi sio sahihi na sisi hatuwataki.
Kama inawezekana kushindikana kubadilisha, sisi hatuchezi. Tunachezaje mechi ambayo tayari watu na matokeo yao? Unanielewa? Kama bodi ya ligi wana matokeo dhidi ya Yanga, kwa nini wasicheze bodi ya ligi na Yanga? Wacheze bodi ya waamuzi na Yanga. Si wapo? Kama bodi ya waamuzi wako watano, bodi ya ligi wako watano, ukijumlisha na wasaidizi wao watakuwa 11, waende uwanjani wakacheze. Haina haja ya kucheza na Simba. Unanielewa? Kwa hiyo tunataka kiko sahihi, lakini pia tumemuona waziri wa michezo anapenda sana michezo, bwana Paul Makonda. Tunataka awaite hawa waamuzi awaulize changamoto iko wapi. Tunaelekea kwenye AFCON. Unanielewa? Kama tunaelekea kwenye AFCON tunataka waamuzi watoke hapa hapa baadhi, sio wote watoke nje. Akae nao awaulize waamuzi ya shida nini? Kama njaa wamwambie Paul Makonda kuna changamoto iko wapi? Sababu Paul Makonda anasikiliza kero za watu. Katusaidia Simba mpaka tumepata katiba. Aende akawasaidia waamuzi watatue matatizo yao. Sio kwamba kila siku kelele ni waamuzi tu. Waamuzi ligi namba 5 bora, waamuzi watacheza vyambe nkumbe. Hawa waamuzi wa kuchezesha Ndondo Cup, sio waamuzi wa kuchezesha ligi kuu. Kwa hiyo tunataka Paul Makonda akakae nao awaulize kama changamoto zao, basi wakamwambie mzee, bwana tuna changamoto moja mbili tatu tusaidie.
Kwa hiyo Nasoro Mwinchui akichezesha dabi mnafungwa.
Tayari. Kwani ile tambwe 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 gol, ile goli la mkono si mnalikumbuka lile? Watoto wa 2000 wale shabiki ya Simba Mohamed Dewji anapiga kelele sasa hivi. Kuna goli alifunga Tambwe, goli la mkono ndio linaenda kujirudia. Yaani inaenda kujirudia. Yaani msuka mipango yote ni Ramadhani Kayoko. Kitendo cha Ramadhani Kayoko kuwepo tu benchi, tayari Simba ashafunga goli mbili hapo bila wasiwasi yoyote yani.
Ana unasaba gani sasa na mambo ya mipango?
Ana sababu na kwani wewe hujui kama ni mtu amelungula? Ukimwona uwanjani anatoa mijicho unafikiri amemeza shilingi. Anatoa mimaji ya kutosha. Kwa hiyo yule ndo ataenda kuharibu dabi. Tunajua na Yanga watapitia pale kwa Kayoko kwa sababu ni mtu wao.
Mbona kama mmeanza kuleta uoga, nidhamu ya uoga mapema sana.
Sisi hatujaanza kuleta nidhamu ya uoga, tunachokisema kiko sahihi. Sisi hatumuogopi mtu, ingekuwa kumuogopa sisi tungemkimbia, katufunga mara 6. Katuambia tunaenda kucheza mechi Zanzibar, tujasafiri na timu kwenda Zanzibar.
Lakini kama unafunga magoli hawezi kuyakataa.
Nani? Kayoko.
Refa.
Kayoko. Alikataa penalti mbili za wazi za Kibu Denis na kadi nyekundu juu alishindwa kutoa. Kwa nini asikatae? Kwa nini mwamuzi anataka kukunyima nini? Sababu penalti ndio inasababisha goli. Kama amekunyima haki yako, kila goli unapoelekea utaambiwa offside, utapata umenyimwa goli. Si umenyimwa goli. Lakini pia naitaka bodi ya tajiri Mohamed Dewji ambao ipo Simba kupitia mwenyekiti wao Clatous Magori. Sasa hizi tunafahamu kwamba timu wanayo wao. Umenielewa? Hawataki kutoa ushirikiano kwa wanachama na mashabiki. Tunapiga simu hazipokelewi kuelekea kwenye hii dabi. Sasa tunachowaambia, tukifungwa tena Zanzibar wasirudi. Wapitie zao, tukifungwa Zanzibar wasirudi, wapitie wapi? Wapitie Mtwara.
Mmeshaanza kutafuta wachawi mapema.
Sio wachawi mapema, tunaambizana ukweli. Tumewaona pale tulichotokea nani wapi? Dodoma. Na tunafahamu kila kitu kwamba timu yetu sasa hivi umekuwa ushirikiano mdogo na wanachama ni hamna kwa sababu yao. Unanielewa? Na ndio maana tunawaambia, tunamwambia tajiri, bodi yako hiyo utaipitisha Mtwara ikaende ikakusanya masuala manafaka kule kutoka kwa wananchi kwenda kupeleka gulioni. Sio Simba tena. Yaani hapo mkataba na Simba ni hamna, atakuwa amefia hapo.
Mmepata sare kabla ya kuelekea mchezo wa dabi. Umeonaje morali kwa kumalizia? Na watani wako wametuma salamu ya goli 5 dhidi ya JKT Tanzania.
Binafsi sare sio mchezo ulikuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri. Sare ni miongoni mwa matokeo. Mimi naamini kama tutajipanga vizuri zaidi tunaweza kwenda kupata matokeo zaidi ya yale, kwa sababu kupata kwa sare haina sababu ya kwenda kupoteza mechi nyingine. Unapata sare leo, mechi nyingine unashinda. Lakini pia tunajiandaaje sisi mashabiki na wanachama na viongozi wetu ili kwenda kupata mchezo kushinda, na ndio tunachotakiwa. Umenielewa? Kwa hiyo tunataka tuwe na maandalizi mazuri ili tuende tukashinde mchezo. Sisi maandalizi mazuri kwenye mchezo huu hatuna. Na ndio maana mimi napasua mapema, wasitarajie kwamba atakayesemwa ni mtu mmoja. Hawamu hii tukifungwa kuanzia bodi ya tajiri mpaka huku kwengine tutapitisha fagio la chuma.
Hamna uhakika?
Ushirikiano ni mdogo. Tunasema kabisa, sababu mimi sinasema. Najua kazi yangu kusema. Inawezekana nikiwa nasema watu wasinielewe. Baada ya kutokea majambo ndio watu wanaelewa. Kwa leo mimi nasema mapema kabla jambo halijatokea. Ushirikiano kati ya sisi na viongozi wetu ni mdogo. Tukifungwa mechi hii, fagio la chuma linawahusu.
Kwa kuna uwezekano mkubwa mnyama akalala mara ya 7.
Kama ushirikiano utakuwa ndio hivi mpaka leo hii ninavyosema mimi. Naweza kwenda kusoma mara 7 hata mara 20. Tunalala mbele. Sababu hatuungani.
Wamekwenda wanapaka na wagonjwa kina Pacome wamebeba.
Slogan ya Simba, slogan ya Simba ni nguvu moja. Sasa hizi kuna nguvu mbili, kuna nguvu 8, kuna nguvu mpaka 6. Kwa sababu mashabiki wana play part kwa upande wao, viambe nkumbe wa kununuliwa bukubuku wana post upande timu yao, wanachama wana play part upande wao, viongozi wa bodi chama wana play part upande wao, viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama wana play part kwa upande wao. Sasa kuna Simba hapo.
Neno lako labda neno lako ni lipi la mwisho na la msisitizo ambalo Unaweza ukamaliza nalo hivi sasa. Umezungumza mengi, bila shaka mengine ni mapya ambayo umeyaibua hivi sasa, wameweza kuyasikia barabara. Una lipi la kumalizia, shabiki la Kafu, mambo ya masaa 72?
Msisitizo wangu, narudia tena, inawezekana watu watashindwa kunielewa, waje wanielewe vizuri. Ikitokea tumefungwa tena Zanzibar, kuanzia bodi yake yule jamaa isirudie Dar es Salaam, irudie wapi? Ipitie Mtwara.
Nani huyo?
Bodi ya tajiri Mohamed Dewji irudie Mtwara, kwa sababu ushirikiano umekuwa mdogo. Hapo ndo tunakwenda kutangaza rasmi, tunapitisha fagio la chuma, hatutajali nani wala nani, fagio la chuma litaanzia hapo.
Ni kweli Yanga wanakwenda kuivuruga amani kama walivyosema, kwa sababu maneno haya yataibuka na mambo kama haya yatakwenda
Sasa kama inawezekana, kwa sababu kodi zinatoka mapema na wanajua sehemu yao ya kuingilia, wanajua pabovu wapi wanaenda kubutua. Kwa hiyo washajua pabovu wapi, ndio maana nasema mapema. Kwa hiyo sisi tunaweka tahadhari mapema, yaani ili usalama upatikane. Wale warudie tu yule Mtwara, apikie Dar es Salaam, issue nyingine ifike. Ikishindikana basi watafute namna wajibu gani huko kwa Zanzibar. Tunataka sisi huku warudi wachezaji tu.
Basi.
Timu, jina la timu na wachezaji, sio jina la timu likaulika Zanzibar. Jina la Simba na wachezaji. Hawa viongozi watafute sehemu nyingine kwenda kukaa.
Shukrani sana mwanangu.
Asante sana.
With the outside of his boot is